Na chochote unachokitafuta hapa duniani kiko ndani ya mkono wa Mungu. Yeye anachotaka tu ni wewe kumtafuta, kutafuta uso wake. Kwa hiyo sasa huwezi kutafuta uso wa Mungu kama fikra zako ziko nje na utaratibu huo. Kama ndani ya fikira zako umeweka vitu vingine, unafikiria vitu vingine, hufikirii kumtafuta Mungu, unafikiria kutafuta muujiza. Kwa hiyo maamuzi yako popote pale yatakuwa na kusukuma kwenda mahali kutafuta muujiza na sio kumtafuta Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ndiyo fikira yako. Lakini kama fikira yako itakutuma kwamba wewe sasa unapaswa ukae kumtafuta Mungu, na Mungu ameahidi kwamba ukimtafuta yeye vitu vingine vyote hivi ni ziada, hautajisumbua na vitu vingine. Haleluya. Nilikuwa naongea na jamaa na ndugu fulani pale wakati niko Lubumbashi. Wiki nilikuwa Lubumbashi. Nenda pale tangu Alhamisi. Nikawa naambia, washuhudia matendo makuu ya Mungu anavyofanya kazi. Nikamwambia kama mimi leo Yesu asingekuwa anajidhihirisha kwangu kila alichokisema kwenye maandiko, singekuwa nakaa simu yangu saa zote napigwa simu kwa ajili ya kuombea watu. Singekuwa najisumbua. Na napata nini? Haleluya. Napata nini? Lakini kwa sababu nilisoma neno na nikaliamini neno na ninachokifanya kinatokea, kwa hiyo napata ujasiri ndani ya fikra za moyo wangu kwamba kila kitu ambacho Yesu alitenda kama jinsi alivyosema kwenye kitabu cha Yohana sura 14 mstari wa 12 kwamba yoyote aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi na yeye atazitenda. Haleluya. Kazi nizifanyazo mimi na yeye atazitenda, tena na kubwa kuliko hizo. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo nikamwambia kama leo mimi natembea naenda kila mahali kwa ajili ya kazi zangu, lakini siachi kuifanya kazi ya Yesu. Kwa sababu gani? Naona matokeo. Haleluya. Naona nini? Naona matokeo. Juzi nilivyokuwa Goma, nikaombea mtu mmoja ambaye alikuwa kiwete. Alikuwa ameparalyze wiki nzima, mwezi mzima. Akatembea. Haleluya. Watu waliokuwa pale wakaanza kuchukua namba zangu, wakaanza kutumia ndugu zao walioko Ulaya. Kuna baba mmoja yuko Belgiji. Amekuwa mgonjwa miaka 16. Anakaa Canada na Ubelgiji. Lakini kila kienda hospitalini wakipima hawaoni ugonjwa wote. Alishasafiri kutoka hata Ulaya kwenda South Africa kuombewa, lakini hamna kitu. Haleluya. Haleluya. Sasa alipopata huu ushuhuda wa Goma, akaambia mtafute mtumishi wa Mungu huyu. Akanitafuta. Nikamwambia kuna mtu mmoja alikuwa mgonjwa miaka 38. Na yeye alikuwa anasubiri maji atibuliwe na malaika halafu aingie. Ndio akili yake na upeo wake na uwezo wake ulipokuwa unajua kwamba hakuna uponyaji mwingine kama hujaingia kwenye birika. Lakini fikra za moyo wake zilifunuliwa tofauti. Yesu alipofika pale akamuuliza, uko tayari kupona? Kwa sababu alikuwa mjui Yesu, akamwambia sina mtu wa kuniweka kwenye birika malaika akitibua maji. Yesu akamwambia simama uende. Hakutaka kuuliza, hakutaka hata kumjua. Yeye alichosikia nini? Ni sauti tu. Na akatii sauti akaenda.
Na matokeo yake akawa amepona. Haleluya. Nikamwambia hata mimi inawezekana hujawahi kunisikia. Hata kwenye vyombo vya habari inawezekana hujawahi kuniona. Lakini ninachokutamkia kitu kimoja tu. Kwa jina la Yesu magonjwa yako yanapona. Haleluya. Kesho yake alinipigia simu ananiambia, baba, nimeogopa Mungu wako. Kwa mara ya kwanza nimelala mpaka nikajisahau kama naumwa. Yaani amelala mpaka akajisahau. Anasema kwa usiku mmoja huwaga anakunywa antipain, yani dawa za kupunguza maumivu. Anasikia maumivu makali mno. Alikuwa anasema na maumivu kwenye spinal cord. Anasikia maumivu kwamba yani kila baada ya masaa 3 ni lazima ameze dozi. Lakini ananiambia nilipomaliza tu yale maombi alilala karibu masaa 6 na hakumeza dawa. Haleluya. Haleluya. Ni kwa sababu gani? Ni Injili imesema. Na ndio maana nikasema kwamba lazima maneno ya Kristo yakae ndani yetu. Sasa bila kujua Yesu alishaka sema hivyo, wakati gani utapata ujasiri wa kumwambia mtu maneno hayo? Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo nachotaka kusema nini? Kwamba ni lazima sasa tubadilishe fikra za mioyo yetu. Tunachofikiria tubadilishe fikra. Kila mmoja hapa ambao tunakutanika hapa tufikirie kwamba kuombea wagonjwa si kazi ya askofu. Hapana. Turudi kwenye Injili. Haleluya. Haleluya. Turudi kwenye nini? Kwenye Injili. Marko 16 mstari wa 15 mpaka 18. Marko 16 15 mpaka 18.
Biblia inasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote,
Akawaambia nendeni ulimwenguni kote
mkahubiri Injili kwa kila kiumbe.
mkahubiri Injili kwa kila kiumbe.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka,
Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya.
Amina. Anasema, anawaambia kina Petro, enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Anayeamini na kubatizwa ataokoka. Haleluya. Sasa baada ya kuokoka hatua gani itafuata? Anasema hao walioamini na kuokoka, hizi ishara zitafuatana na wao. Haleluya. Anasema kwa jina langu. Kwa jina la nani? Ya Yesu. Wewe umeamini, umesikia injili ya Petro na Yohana wakihubiri, ukaamini. Umekuja kanisani hapa, yamkini ulikuwa hujawahi kuokoka, ukasikia injili hapo ukaamini, ukabatizwa. Anasema una kitendo tu cha kubatizwa, wewe unafanyaje? Umeokoka. Sasa haishii kuokoka tu, anasema ishara hizi zitafuatana na wao. Kwa jina langu watatoa pepo, kwa jina langu watanena kwa lugha, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya.